Uchaguzi Mkuu Nchini Marekani Umeratibiwa Kufanyika tarehe 3 Novemba mwaka huu 2020, Wapiga Kura Jumla Zaidi Ya Milioni 150 Wakitarajiwa Kufika Debeni Kumchagua Kiongozi Wa Nchi Hiyo Kuu Zaidi Kote Ulimwenguni. Kinyangányiro Kikali Kinatarajiwa Kati Ya Rais Donald Trump Anayewania Kwa Tiketi Ya Chama Cha Republican Na Aliyekuwa Makamu Rais Joe Biden Anayepeperusha Bendera Ya Chama Cha Democratic. Nyuma Yao Kuna Wagombea Wenza Wanaoazimia Kuhudumu Katika Wadhifa Wa Umakamu Baada Ya Uchaguzi, Makamu Rais Wa Sasa MikePence Akiwa Mgombea Mwenza Wa Donald Trump Na Seneta Bi. KamalaHarris Akiwa Mgombea Mwenza Wa Biden. Lakini je, Pence na Harris Ni Akina Nani? Michael Richard Pence ni mwanasiasa mwenye umri wa miaka 61, wakili kitaaluma aliyehudumu katika wadhifa wa ugavana huko Indiana baina ya mwaka 2013 hadi 2017 baada ya kuhudumu mihula 6 katika bunge la uwakilishi nchini mwake baina ya mwaka 2001 hadi 2013. Pence ameonekana kushirikiana kwa karibu na kuunga mkono maamuzi ya Rais Donald Trump, baadhi ambayo yamekosolewa na wakosoaji wa utawala wa kiongozi huyo. Kwa upande wa pili, KamalaHarris ambaye ni mwanasheria pia alikuwa kinyangányironi kusaka tiketi ya chama cha Democratic kuwania urais, japo akajiondoa tarehe 3 Desemba mwaka 2019 kwa sababu za kukosa hela za kutosha kuendesha kampeni na akatangaza kumuunga mkono Biden miezi mitatu baadaye. Harris ana historia ndefu katika wanasheria, mwaka 2010 akichaguliwa kuwa mkuu wa sheria wa California kabla ya kuchaguliwa tena mwaka 2014. Mwaka 2016 akachaguliwa kuwa seneta wa pili mwa Amerika mwenye asili ya Afrika na Mwamerika mwenye asili ya Asia wa kwanza kuhudumu katika wadhifa huo. Seneta Harris mwenye umri wa miaka 55 tarehe 11 Agosti mwaka 2020 alitangazwa na Biden kuwa mgombea mwenza wake katika kile kilichoonekana kuwa jaribio la kuvutia kura za wanawake na watu wenye asili ya India na Afrika, chimbuko la Bi Harris. Katika kampeni za chama cha Democratic, Bi Harris ameonekana akimsuta sana Rais Donald Trump kwa misimamo yake hasa kuhusiana na suala la ubaguzi wa rangi na vilevile jinsi amekabili janga la COVID-19 ambalo limewaua watu 200,000 katika nchi hiyo.
All we needed was a competent president, one who was willing to listen, willing to lead, take responsibility, have a plan, do their job.
Joe Biden said that no miracle is coming. Well, what Joe doesn't seem to understand is that America is a nation of miracles.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.